Jumamosi ya Februari 5, leo tumeamka na story kubwa kutoka kwa msanii wa Singeli, King of Singeli. Hapa namzungumzia Dulla Makabila ambaye yeye ana malalamiko yake kwa msemaji wa Young Africans. Hapa namzungumzia Haji Manara. Tunafahamu Dulla Makabila alikuwa ni shabiki kindakindaki wa Yanga, lakini aliweza kushawishika na aliyemshawishi ni Haji Manara kuhamia club ya Simba. Tunafahamu sasa hivi Haji Manara ni msemaji wa club ya Yanga na Dulla Makabila ameshare post ikimwonyesha Haji Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram na ameisindikiza na caption malalamiko. Haji Manara, nashukuru sana kwa kuniponza. Umekuja ukanichukua vizuri kwa wananchi, nikarekodi, ukalipia hela ya studio na ukafanya na ukanifanyisha wimbo wa Simba, kumbe ulikuwa na mipango yako. Kwa kifupi, umeninunua na mkataba wetu leo ndo umeisha. Simu zangu hupokei. Kama huwezi kurenew mkataba, naomba unirudishe nilipokuwa, maana naona mwenzangu unanenepa na kuchekacheka kwenye makochi ya GSM, mimi nakonda na kunyauka. Kama ulivyoniponza kwenye interview tuliyofanya Wasafi FM, naomba unirudishe tena vile vile. Wananchi, Manara alinirubuni, naomba mnisaidie nifurahie tena maisha ya soka. Mwisho wa kumnukuu Dulla Makabila, then akawatag Yanga, Madee, Jinako, Chege, Irene Uwoya, Ray, Haji Manara na wengine wengi. So hii ni post ya Dulla Makabila kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa na malalamiko yake kwa Haji Manara, msemaji wa klabu ya Yanga, ambaye Dulla Makabila anadai Haji Manara kwa sasa hivi ananenepa akiwa Yanga, yeye ananyauka huku, na aliyemshawishi kutoka Yanga kwenda Simba ni Haji Manara. So mkataba leo umeisha, anataka kurenew mkataba au amrudishe Yanga kama ambavyo ilikuwa. Dulla Makabila wanasemaga ameingia cha kike. Huo ndo msemo ambao uko mtaani sasa hivi, na Haji Manara mwenyewe ameshangaa sana kwenye posti hii hapa ya Dulla Makabila na kuacha comment ambayo inasomeka kwa hiyo mwenyewe ameshtushwa sana na hizi taarifa ambazo anaziona hapa. Dulla Makabila akamjibu hakuna cha nirudishe. Na washikaji wengine wengi sana wamecomment kwenye uwanja wa comment kupitia ukurasa wa Instagram wa Dulla Makabila, namna ambavyo kila mmoja amekuwa akijisikia. Wengine wamemuita hana msimamo, wengine wamesema nafasi zimejaa Yanga, aendelee kubakia huko huko ambapo yeye yupo. Una maoni gani kwenye hili na unahisi kwa nini Dulla Makabila ameamua kuchukua uamuzi huu hapa sasa hivi? Niandikie kwenye uwanja wa comment hapa kupitia SamMisago TV, na asante kwa wewe ambaye unatufuatilia. Shukrani za nguvu ziende kwa DSTV pamoja na washikaji zetu Wasafi Bet pamoja na Samsung. Endelea kutufuatilia, usiache kusubscribe.